Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Nilikwenda Dodoma nikiwa mwanachama wa kawaida. Nimerudi kutoka Dodoma makamu mwenyekiti, lakini ni kutokana na pendekezo lake. Namshukuru kwa kuniamini, namshukuru kwa kuthamini mchango wangu kwa chama changu, namshukuru kwa kuamini kwamba naweza nikamsaidia katika nafasi ya umakamu mwenyekiti. Niwashukuru wana CCM nchi nzima wakiwakilishwa na wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kunichagua kuwa makamu mwenyekiti. Nataka niwahakikishie nitafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii, kwa uadilifu, lakini vile vile nitajituma, nitatanguliza utumishi na sio utukufu. Maanake hivi karibuni hivi vyeo tunavyovipata nchini siku hizi, nikitizama tizama, kuna mila na desturi inaanza ya vyeo kuendana na utukufu na mbwembwe nyingi. Nataka nichukue nafasi hii kuwaomba wenzangu kwamba kuchaguliwa, kupewa nafasi ya uongozi ni utumishi wa umma. Watakao kutukuza ni wale wanaowatumikia. Ukifanya kazi vizuri watakutukuza, ukijitukuza mwenyewe watakushusha. Kweli si kweli? Kwa hiyo niwashukuru wana CCM kwa kuniamini, kwa kumuunga mkono mwenyekiti wangu, kuniteua, na kwa wana CCM kunichagua kwa kura nyingi kuwa makamu mwenyekiti. Nichukue nafasi hii, ndugu mwenyekiti wa mkoa, kukushukuru wewe na viongozi wenzako kwa maandalizi mazuri, mkutano mzuri sana, hongereni sana ndugu wana Dar es Salaam. Ningekuwa najua kuimba, bahati mbaya sijui, ningewaimbia kuwafurahisha kama alama ya kuwashukuru kwa mahudhurio mazuri sana. Asanteni sana. Ninachoweza kuahidi, chama chenu kinawathamini, chama chenu kinawaheshimu, chama chenu kitakuwa karibu na ninyi ili kiwe imara zaidi, kikubalike zaidi na kiendelee kuchaguliwa kila uchaguzi unapofika. Namshukuru katibu wa mkoa kwa taarifa nzuri ya hali ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu katibu na sekretarieti yako na makatibu wa wilaya na wenyeviti wa wilaya na kamati za siasa za wilaya, nawapongeza sana kwa kazi nzuri ya kuimarisha chama chetu. Nawashukuru na kuwapongeza viongozi wa mashina kwa kazi nzuri mnayofanya, hongereni. Ninyi ndio nguzo ya chama, mashina ndio nguzo ya chama. Kwa taarifa, nchi hii tuna mashina 1,100,000. Mashina haya yakiwa imara, yakijiweka vizuri, yakikaa karibu na wananchi, Akiwasikiliza wananchi na hoja zao na kuziwasilisha kunakohusika zikatatuliwa, CCM haiwezi kushindwa. Niwapongeze viongozi wa matawi kwa kazi nzuri mnazofanya. Nawapongeza sana viongozi wa kata kwa mchango mzuri kwa chama chetu, mnajitahidi sana. Na ninyi wote kwa pamoja mnafanya kazi zenu kwa kujitolea. Niwasihi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ngazi za mikoa, ngazi za taifa, ngazi za wilaya, tujifunze kutoka kwa mabalozi, tujifunze kutoka kwa matawi, tujifunze kutoka kwenye kata, namna ya kukitumikia chama chetu kwa njia ya kujitolea. Hata hivyo, niwashukuru viongozi wote wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia mwenyekiti na wanachama wake wote, kwa kazi nzuri mnazozifanya. Chukua nafasi hii kuwapongeza wakuu wa wilaya kwa kazi nzuri mnazofanya. Ukiona CCM inafanikiwa, maanake kuna kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ni dhahiri kwa taarifa ya mkuu wa mkoa, kwa taarifa tunazozisikia na kuzisoma, mnafanya kazi nzuri sana na hongereni. Nataka niwapongeze wenyeviti wa halmashauri na madiwani kwa kazi nzuri mnazofanya. Niliwahi kuwa diwani, najua diwani hana mshahara, diwani ana posho, lakini kazi mnayofanya ni kazi ya kujituma na mnafanya kazi nzuri sana. Tunawapongeza na hongereni sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wote wa serikali wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi nzuri mnayoifanya. Hawasemi, hawasikiki, hawahutubii mikutano, wanafanya kazi zao kimya kimya kwa ufanisi na kwa uhodari. Wakurugenzi tunawashukuru na watumishi wa halmashauri tunawapongeza, na tunachukua nafasi hii kuwatia moyo muendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mmekusanyika hapa kunipongeza. Mimi nachukua pongezi hizi, lakini ningependa mumpongeze mwenyekiti aliyependekeza jina langu na wajumbe walionichagua. Katika kufika kwangu hapa sikuwa na mchango wowote. Niliitwa nikaambiwa unapendekezwa, unasemaje? Nikasema nakubali. Kwa hiyo wakupongezwa ni mwenyekiti, pongezeni mwenyekiti wa chama chetu, wapongezeni wajumbe walionipigia kura kwa niaba yenu. Lakini niwashukuru na ninyi wote kwa namna mlivyokusanyika leo hapa. Mmenitia moyo sana, mmenipa imani kubwa, na waahidi sitawaangusha. Nichukue nafasi hii kumpongeza katibu mkuu wa chama. Katibu mkuu ana miezi michache kwenye nafasi hiyo, lakini kwa mwendo anaokwenda nadhani ametutia moyo, kweli si kweli? Na naona spidi anayochukua spidi kali kidogo hivi. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na wewe katibu mkuu wa chama.
Haya maneno uliyoyazungumza hapa, umetoa maneno mazuri ya kutia moyo, umetoa mwelekeo mzuri kwenye chama chetu. Katibu mkuu amezungumzia mabadiliko ya katiba ambayo lengo lake ni kupanua demokrasia ya chama chetu, kuwafanya wana CCM wengi washiriki kwenye vikao vya maamuzi. Kwa hiyo lengo ni kupanua demokrasia. Lengo ni kuwawezesha wana CCM wawe na kauli kwa chama chao, kwa sababu ndio chama kinachoongoza taifa letu. Hilo ndilo lilokuwa lengo kuu la mabadiliko yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, hasa tukielekea kwenye uchaguzi ndani ya chama. Niungane na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuwasihi wana CCM wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama chetu. Kila mwana CCM ana nafasi, kila mwana CCM ana haki ya kuchaguliwa na kuchagua. Na wasihi gombeeni hizo nafasi. Lakini nichukue nafasi hii kuwahimiza makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza, vijana. Gombeeni nafasi kwenye chama, na inapowezekana wapeni nafasi, kwa sababu wakati mwingine nayo kupenya kunakuwa kugumu kwa vijana. Kweli si kweli? Kundi la pili, wakina mama. Tunataka kuona wakina mama wengi kwenye nafasi za uongozi wa nchi yetu. Wakina mama ni wengi kuliko wakina baba. Kwa hiyo hata kwenye nafasi za uongozi lazima wawe wengi. Jitokezeni na wapeni nafasi ya ushindi. Nataka nimshukuru mkuu wa mkoa kwa taarifa yake nzuri, lakini vile vile niwashukuru watendaji wote wa serikali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Bila wao mafanikio ya ilani ya CCM hayawezi kufikiwa hata kidogo. Mafanikio iliyoyaeleza ni dhahiri yanatokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi, yanatokana na uongozi mzuri wa Rais Samia Suluhu Hassan. Watanzania wana uhuru mkubwa, Watanzania wana ushiriki mpana katika shughuli za umma chini ya uongozi wake. Lakini na ninyi wenyewe ni dhahiri, kwa sababu ya kukubalika kwake ndani na nje ya nchi, mapato ndani ya nchi yamekuwa makubwa na washirika wetu wa maendeleo wametoa fedha nyingi zaidi chini ya uongozi wake ili Watanzania wapige hatua kubwa zaidi. Rais Samia ana nia njema. Rais Samia ana maono mazuri katika sekta zote za uchumi, za siasa, na katika siasa kujenga demokrasia ndani ya nchi yetu, demokrasia ya maridhiano, demokrasia ya kuheshimiana, demokrasia yenye kujenga amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Wajibu wetu kwa rais wetu na mwenyekiti ni mmoja: tumuunge mkono na tumpe moyo.
Unajua rais ni kiongozi mkuu, lakini nina hakika na yeye anajiuliza, je, wana CCM tuko pamoja? Je, Watanzania tuko pamoja? Akitambua kwamba wana CCM wote tunamuunga mkono, Watanzania wote kwa ujumla wetu tunamuunga mkono, nina hakika tutapiga hatua kubwa sana. Na mimi kwa niaba yenu nataka nimwahidi kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa naye, kitamuunga mkono, kitashikamana naye kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ili wananchi waweze kupata mafanikio makubwa. Matarajio ya wananchi kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni makubwa. Lazima tuisaidie serikali iweze kutimiza wajibu wake. Na Chama cha Mapinduzi ndio macho na masikio ya wananchi. Mko mtaani, mko vijijini, mnajua wananchi wanataka nini, wanasema nini, wananung'unika juu ya vitu gani. Lazima tuyajadili na tuyape ufumbuzi. Najua ni mfungo wa Ramadhani, ni vizuri mkutano ukaisha mapema ili muwahi kufanya shughuli zenu za maandalizi. Nirudie tena kuwashukuru kwa mahudhurio mazuri. Lakini la mwisho ningependa kurudia au kuelezea kauli ya mwenyekiti wa chama na rais wakati akifunga mkutano mkuu wa CCM Dodoma, alitoa kauli. Rais alisema hivi kwamba muda si mrefu, katika muda muafaka, ataitisha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi maalum, na katika kikao hicho atawaita na mawaziri. Lengo ni moja, kwa namna alivyoeleza mwenyekiti wetu na rais, kutathmini hali ya uchumi wa nchi yetu, kuangalia namna tutakavyoharakisha maendeleo ya wananchi, kuangalia namna tutakavyoshughulika na vipato vya wananchi ili viwe vikubwa zaidi, na kuangalia hali ya maisha kwa ujumla ya Watanzania, kwa sababu rais amesikia mara kadhaa juu ya swala la ugumu wa maisha. Sasa ni lazima tukae tufanye uchambuzi tuone. Na kikao hicho mwenyekiti wake atakuwa si mwingine ila ni mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano. Si mara nyingi katika historia ya chama chetu halmashauri kuu inakaa pamoja na mawaziri, lakini rais kwa kuona umuhimu wa jambo hili ameamua kwamba kutakuwa na kikao cha halmashauri kuu. Kazi ya halmashauri kuu kutengeneza sera, kusimamia utekelezaji wa sera, kuandaa ilani, kusimamia ilani. Kazi ya baraza la mawaziri kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kutekeleza ahadi tulizowapa wananchi, kusimamia maendeleo ya Watanzania. Makundi haya mawili yakikaa pamoja chini ya uongozi wa mwenyekiti na Rais Samia, nina hakika tutatoka na majawabu mazuri ya kusaidia maendeleo ya Watanzania. Mimi mwenyewe nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti.
Nashukuru kwamba mkutano wangu wa kwanza Dar es Salaam. Baada ya Dar es Salaam nimepewa kazi na makamu mwenyekiti. Nikishashughulikia hizi kazi za mwenyekiti, nikakaa vizuri ofisini, kwa sababu ile ofisi ya makamu mwenyekiti sijauzoea. Nilizoea zoea katibu mkuu, katibu mkuu yupo. Najifunza nini ni kuwa makamu mwenyekiti. Na nimemwambia Chongolo, mimi sio katibu mkuu bwana, wewe ndio katibu mkuu. Baada ya kuyafanyia kazi nilizotumwa, yale niliyotumwa na mwenyekiti wangu, nitafanya ziara ya Pwani, Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Nikimaliza ziara hizi ya mikoa minne, itakuja awamu nyingine ya mikoa 7 kwa mpigo. Juu tumeelewana? Wangapi mko tayari kuandamana na mimi hapa? Wengi sana. Basi itabidi tukodeshe mabasi kwenda kwenye safari hiyo. CCM oye! Kwa sababu lazima chama chetu kiwe imara. Ili kuongoza nchi yetu lazima tuwe na chama imara. Tusipokuwa na chama imara, kwa kauli ya baba wa taifa, taifa letu litayumba. Chukua nafasi hii kuwapongeza wale wote mlioshiriki katika maadhimisho, na nadhani shughuli hii itaendelea kwa muda ya kuzaliwa kwa baba wa taifa, miaka 100 tangu kuzaliwa kwake. Baada ya kusema hayo, nadhani nitapata nafasi ya kutembelea jiji la Dar es Salaam baadaye kwa ratiba maalum, nije kwenye wilaya zenu. Mnaonaje? Wanaoafiki waseme ndio. Basi wasioafiki hawapo, kwa hiyo siwezi kuuliza. Tuanze na Ubungo kwa mwenyekiti wa vijana. Nataka nichukue nafasi hii kwa kumalizia, niwashukuru kwa mahudhurio mazuri, niwashukuru kwa maneno mazuri ya pongezi, niwashukuru kwa kazi nzuri mnazofanya, niwashukuru sana kwa kunipokea vizuri kwa mikono yote. Nirudie tena kuahidi kupitia kwenu kwenda kwa mwenyekiti wa chama kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti wa mkoa, sina mengi zaidi. Asanteni sana. Niwatakie Ramadhani njema, niwatakie na sikukuu njema inayokuja. Alafu baada ya hapo tuanze kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.